Maishani mwangu sina mwingine zaidi yako, peke yako wanitosha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tunamshukuru Mungu tena siku nyingine ametupa ya kuja katika ibada hii. Amina. Amen. Nikusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Naamini kwamba tunaendelea vizuri kiroho na kimwili. Amina. Amen. Naamini pia baada ya semina hii wapiganaji wataongezeka. Amen. Amen. Mimi najua waombaji ni wengi lakini wapiganaji huwa ni wachache. Naamini kabisa kwamba wapiganaji wataongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine nilikuwa nafundisha hili somo kule kanisani kwetu. Nilipofundisha hili somo kule kanisani kwetu, wapiganaji wakaongezeka. Sasa Jumapili nyingine tulipokuwa tukiombea wagonjwa, mapepo yakakasirika sana. Wewe mwanamke, wewe unajifanya nini? Unawafundisha nini hapa? Unawafundisha nini? Mapepo yananinyoshea kidole. Kaambia nitawafundisha na mtapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mapepo huwa yanarespond, wewe mwanamke unajifanya mjanja, unawafundisha nini? Unawafundisha nini? Nikamwambia nawafundisha mamlaka. Amen. Kwa hiyo hivi tunapojifunza hapa, shetani anasaga meno. Maana hata watu wengine, kila mtu atajua kupigana. Amina. Amen. Na ninaamini kwamba ukienda nyumbani unafanya mazoezi. Amen. Tutakapofika mahali fulani tutatafuta Zaburi moja alafu tutafanya case study. Amen. Amina. Tutafanya case study jinsi ambavyo Daudi alienda mbele za Mungu kwa kusihi, alafu baadaye akaenda mbele za Mungu katika hiyo hiyo Zaburi moja, akaenda tena kwa mapambano ya kupambana na kushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaendelea na somo letu, niombe. Baba, ninakushukuru tena kwa mara nyingine, umetupa nafasi sisi wote kuwa hai katika sura ya nchi. Umetuongeza tena siku za utumishi mbele yako Bwana. Umetuongeza tena siku za kuhitaji kufundishwa na wewe, ili Bwana tuwe imara na zaidi kuwa imara, ili tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa mara nyingine tena tuko mbele zako, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, wewe utupae hekima na maarifa. Tuko Bwana kukusikiliza mbele za uso wako. Ninakusihi Mungu utufundishe ili tupate faida sawasawa na neno lako pale ulipotuahidi ukasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Tufundishe Bwana ili tupate faida, tupate kushinda na zaidi ya kushinda kwako wewe unayetupenda. Tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji msaada wako. Utusaidie sote kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba ziko sifa za mpiganaji, ambapo tukasema huyu mpiganaji ni lazima awe na sifa, kwamba ili aweze kupigana katika ulimwengu wa roho ni lazima awe na sifa. Tukasema ni lazima kwanza awe amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, na tukasema kujaa nguvu za Roho Mtakatifu si katika kunena, bali ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema ili mtu ajae nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu shetani ili uweze kumshinda ni lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Na katika ulimwengu wa roho kama vile ulivyo ulimwengu wa mwili, kwamba vyeo viko katika ulimwengu wa roho pia kuna vyeo. Katika ulimwengu wa roho kuna vyeo, kuna madaraja kutoka la chini kabisa mpaka la juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwa kadri Yesu asifiwe sana. Lakini weight hii haikai na mchungaji peke yake. Hii weight inakaa na mtu yoyote aliyekubali kubeba nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu aliyekubali anakaa na hii weight, yani huu uzito, huu utiisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwangalia wakati mwingine askofu wetu mkuu marehemu Mzee Kulola alikuwa katika uwanja wa Jangwani pale, alikuwa akisimama kule mbele, wakati mwingine anasema makata wote na waita kwa jina la Yesu njoo mbele. Watu wanaruka vichwa, wanaruka makata, wanaenda kuitika. Lakini jaribu wewe kusema makata wote na kuita kwa jina la Yesu, utaona haitiki hata makata, utafikiri makata hayuko, lakini yeye alikuwa anawaita. Mimi nilikuwa inanishangaza sana hilo jambo, najiuliza kwa nini anawaita? Yaani kwenye mkutano anasema makata wote mbele, watu walikuwa wanaruka wenye mapepo, anaenda kuangukia kule mbele. Kwa nini? Nguvu za kiroho alizonazo zina uwezo wa kuamuru kila aina ya ngome na kutiisha kila aina ya fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nirudie kidogo kwamba tulisema sharti la kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwanza neno la Mungu lijae ndani yako kwa wingi. Kolosai 3:16. Naomba leo usome, jana hatukusoma. Kolosai 3:16, neno la Kristo lijae ndani. Hiki ni kitu kikubwa sana, kwa sababu sisi kitu tunacholingia na kitu ambacho kinatupa nguvu ni neno la Kristo, maana neno ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ndio Mungu, neno ndio Kristo, neno ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo neno la Mungu na lijae kwa wingi. Kolosai 3:16.
Wakolosai sura 3 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amina. Kwa hiyo tukasema jana kwamba neno la Kristo linajaa ndani ya mtu kwa kulisoma, halafu pia kwa kusikia. Anasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kwa kusikia neno la Kristo linajaa ndani ya mtu, kwa kusoma neno la Kristo linajaa ndani ya mtu, lakini pia kwa kujifunza katika ibada, katika semina, katika makongamano. Yohana 8:31-32. Yohana sura ya 8:31-32. Naomba utusomee hapo.
Kitabu cha Yohana sura 8, Yohana Mtakatifu mstari wa 31 na 32, tasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, yani mkiwa watendaji wa neno, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kukaa katika neno na kujaa maneno ya Kristo na kujifunza maneno ya Kristo, kumbe haya maneno ya Kristo ndio yatatuweka huru, kwa sababu tutakuwa tunajua ni kitu gani kinatakiwa na ni kitu gani kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasema ili mtu awe na nguvu za kiroho ni lazima awe mtu wa maombi, awe mtu mwenye kuomba, awe mtu mwenye kuomba. Hebu tuende kitabu cha Wafilipi, nataka tusome Wafilipi 4:6-7. Jana sikusoma haya maandiko, ni ya muhimu sana. Wafilipi 4:6-7.
Kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 6 na wa 7, tasoma kwa jina la Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Msijisumbue kwa neno lolote, Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kumbe, kwa njia hii ya maombi tunapata nguvu katika Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4a.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4a, itasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 4a.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Maana yake ni kwamba mtu anayeomba katika roho hujenga nafsi yake, na hivyo huifanya nafsi yake inakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuomba kwa roho ni kujenga nafsi ipate nguvu. Kwa hiyo wakati mwingi usipende sana Kiswahili kwenye maombi, usipende sana Kilugha kwenye maombi, usipende sana Kiingereza kwenye maombi. Penda kuomba katika roho kwa muda mrefu, maana kuomba katika roho kwa muda mrefu kunajenga nafsi ya mtu, anapata nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana anasema roho, anasema sisi tu dhaifu, lakini roho wa Mungu hutusaidia kuomba, kwa sababu yeye anajua kuomba sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mtu anayeomba kwa neno katika lugha, anayenena kwa lugha wakati wa maombi, maana yake amejiachilia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na ndio maana anasema anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake. Kwa hiyo mtu anayenena kwa lugha hujenga nafsi yake. Kwa hiyo unakuta saa nyingine watu hawapendi sana kunena kwa lugha, anapenda ajieleze kwa Kiswahili, anapenda ajieleze kwa Kiswahili, anapenda ajieleze kwa kilugha anachoelewa yeye, au anapenda aombe kwa lugha hiyo. Ukiwa unaomba katikati ya watu wengi, ni vizuri kuomba kwa Kiswahili ili wale waliopo waweze kuitikia amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa unaomba peke yako, penda kuomba katika nini? Katika roho. Amina. Na wakati mwingine mwambie kabisa Roho Mtakatifu kwamba nimekukubali kwamba wewe ni Roho Mtakatifu unayenisaidia katika kuomba. Mimi ni dhaifu, siwezi kuomba kama vile ipasavyo kuomba. Ninakuomba unisaidie kuomba. Kwa hiyo unaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuomba katika roho ni kuongeza nguvu za kiroho. Tukasema namna nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema namna nyingine ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kuishi kulingana na neno. Kuishi kulingana na neno la Kristo. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuishi sawa sawa na neno la Kristo. Kwa hiyo tuwe watu wa kuishi katika neno. Hapa twende tena, nataka tusome kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 6 na wa 7.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 6 na wa 7, tasoma kwa jina la Yesu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Hapana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 6 na wa 7. Mtu asipokaa ndani,
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani